Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo ya Shutikali TV. Ndio watu wanakupa update za kimichezo kwa muda mwafaka kabisa, na mezani kwangu leo na habari moto kabisa inahusiana na mazoezi ya Simba kuivaa Djibouti ni noma. Unaambiwa kikosi cha Simba sasa hivi kinafanya mazoezi makali kwenye uwanja wa Polisi huko Kurasini kuhakikisha kwamba kwenye michuano hii ya shirikisho wanafanya vizuri, hatimaye hata wakiwa na malengo ya kuchukua kombe hilo. Lakini unaambiwa timu ya Simba kwa mara ya kwanza msimu huu itashiriki katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika baada ya kushindwa kufanya hivyo kwa misimu minne mfululizo. Sasa kuelekea michuano hiyo, tayari timu hiyo imekuwa ikipiga mazoezi ya nguvu usipima wakiwa na kocha wao ambaye ni Dijumaa. Huyu ni kocha mpya kabisa, lakini tunaambiwa katika michuano hiyo ya kimataifa Simba itaanza katika hatua ya awali ya kombe hilo ikicheza dhidi ya Gendarmerie ya Djibouti katika Februari 9 hadi 11 mwakani. Benchi la ufundi la kikosi cha Simba limeeleza kuwa halitodharau wapinzani hao, badala yake watajifua kikamilifu kuhakikisha kuwa wanashinda na kusonga mbele kwenye michuano hiyo. Kocha msaidizi wa Simba Masudi Djuma amesema licha ya baadhi ya mashabiki kuona wamepata timu yenye kiwango cha kawaida, lakini kwa upande wao hawatajali juu ya hili, zaidi wanajiandaa kikamilifu kwa ajili ya kupata nafasi ya kusonga mbele na kukata kiu mashabiki wa timu hiyo ambao wametaka kuona wakifika mbali zaidi. Katika mazoezi hayo Simba wamekuwa wakifanya wakati wa jua kali kwenye uwanja wa Polisi jijini Dar es Salaam kujiandaa na michuano hiyo pamoja na kombe la Mapinduzi litakalofanyika siku chache huko visiwani Zanzibar. Mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo usiache kutembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV. Ulikuwa na mimi msomaji wako Domina Kinyaia.